Yuko hapa Faraji Mustafa, Ngoso Msigo yuko hapa, Steve Njema pia yuko hapa, Benito Tagato, James Tagato, nikukaribisha sana na Mo, karibu sana ndugu yangu eh. Bila shaka ni mara ya kwanza kwenye studio zetu hapa
Asante sana boss. Mara ya kwanza kabisa kwenye studio hizi mpya, na niwapongeze, mmefanya uwekezaji mkubwa.
eh.
Hizi ni moja ya studio bora sana.
Kabisa kabisa
Mimi ni ndo shabiki pekee ambaye nimeshawahi kutembea studio nyingi sana duniani, yaani sio Tanzania, duniani.
eh.
Na huo ndio kweli, nimefaa mahojiano karibia studio zote hapa Tanzania, hakuna media ambayo sijaingia.
Eh.
Lakini Ulaya nimeingia studio zaidi ya 3. Lakini Morocco, Misri, South Africa nimeingia studio kubwa. Na kwa hiyo mnapiga gap hadi studio za nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo mko vyema, mjipigie makofi sana.
Ah. Tuko vizuri eh.
Nimefurahi kuwa hapa.
Bana hivi sema dokta bana, ili swali bana huwaga natamani mara nyingi sana kukuuliza.
Ndio.
Dokta, hii dokta kwa sababu gani?
Hii ni doctor, ni by professional.
Kabisa.
Doctor of Medicine, MD.
Kweli?
Sasa hutaki mimi ndo napa majibu.
Sasa ndo nauliza.
Wewe umeuliza swali.
Kwa sababu
Alafu mimi nimekuuliza, nimekujibu nasema kweli, yani which means hutaki.
Najaribu tu kuthibitisha ili aliyesikia naye kama amesikia kama mimi asikie vizuri.
Mimi niliosoma nao ndo wanajua mimi ni nani. Na bahati nzuri walimu wangu kama Profesa Bakari, Profesa Oga, wanaonifundisha ndo wanajua huyu ni kijana na gani. Unajua unapozungumzia academy mimi niko vizuri. Na sio kwa kujisifia.
Okay.
Nenda shule ya msingi pale Kibondo Primary School, uliza Hamed Mohamed Hamisi, nimekuwa wa kwanza mpaka namaliza shule. Mtihani mmoja tu ambao nilimess up baada ya kuugua kwa kipindi sikufanya vizuri, lakini kuanzia darasa la kwanza mimi nimeongoza kwenye mtihani wa moko wa wilaya. Moko wilaya, mwanafunzi wa kwanza mimi hapa. Nikapewa zawadi ya yeboyebo pamoja na suruali na shati na mwalimu mkuu wa shule hiyo, na kanipa zawadi ya baskeli. Na mwalimu mkuu wa shule hiyo anaitwa Amina Mlilo, mdogo wake Kamanda Mlilo, ndo amenifundisha mimi.
Kamanda Mlilo.
Na nyumbani kwa Kamanda Mlilo kwao ndo tulikuwa tunakwenda kuchukua vitumbua, kula vitumbua.
Unajua mimi kuna siku moja bwana nilikuwa namwambia mtu bwana, ili jina la Mlilo ili sisi kikwetu ni moto, si ndio?
Sasa hiyo moja. Kwa hiyo academy nenda kwenye ofisi ya afisa elimu wa wilaya Kibondo, taarifa zangu ziko pale. Nilimake headline hiyo moja. Lakini pili, nenda Kigoma Sekondari, watakwambia Kigoma Sekondari walikuwa wafaulu watu ambao ni vilaza, walikuwa wanafaulu watu ambao wana IQ kubwa na elimu kubwa na performance yao ilikuwa ya juu. Ndio shule the best ya mkoa forever. Ndio shule amesoma Niki wa pili, kaja advance amenikuta pale Nixon huyu mkuu wa wilaya wa Kisarawe wa Pwani kanikuta pale, wakati iko advanced level mimi nilikuwa niko level. Ndio shule amesoma Zitto Kabwe Mbabe, Zitto Zuberi Kabwe. Watu wengi maarufu wamesoma shule ile ya Kigoma Sekondari. Almaarufu Bangwe miaka hiyo Livingstone. Sio, unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Ukitoka hapo kafuatilia historia yangu mimi Makongo chini ya Kipingu, utaambiwa huyu Oscar Milambo unamwona hapa sasa hivi ni mkurugenzi wa TFF, kama mkurugenzi wa TFF, na kamuulize mimi amenifundisha physics pale Makongo wakati nasoma PCB. Sio, umeelewa?
Nakupata.
Kwa mimi ukizungumzia swala la taaluma, nenda chuo kikuu cha Kampala ulizia Dr. Mohamed Hamis, nenda chuo kikuu cha Kenford ulizia Dr. Mohamed Hamis, nenda Muhimbili ulizia Dr. Mohamed Hamis, utajua profile yangu ni nani. Unajua watu wengi wanafikiri watu wote wanaoshabikia mpira ni watu wa hovyo. Ndio mindset za watu ziko mtaani. Kumbe tuna hadi Profesa Msola naye pia ni shabiki wa mpira, lakini mwalimu wa chuo kikuu zaidi ya miaka 20.
Na mimi
Sio, umeelewa? Kumbe tunao mpaka maprofesa wakubwa ambao ni mashabiki wa soka, na unapozungumzia ushabiki wao wanakuwa kama watu wa kawaida. Sio, unanielewa?
Lakini mtu anaweza akawa anajiuliza sasa kwamba bado unaendelea kuifanyia kazi hiyo profession yako, na
Hapana, hapana, nitachelewa sana. Niliona nitachelewa mno.
kwa hiyo ni ngumu kuendelea kufanya kazi kwenye
Kutimu
Sasa wewe fikiria, yaani kwa mfano fikiria, mimi niliacha kazi kwa sababu ya mpira, kwa sababu ya Simba.
profession yako na kuwa shabiki wa Simba.
tayari ulikuwa ushapata kazi kumbe.
Niliacha kazi kwa sababu ya mpira. Na by that time nilikuwa nafanya kazi kwenye shirika. Nilikuwa nafanya kama medical officer in charge kwenye disease intervention and control. Kwa hiyo niliacha kazi kwa ajili ya mpira ili nipate nafasi ya kwenda Simba kokote liko nami niwepo. Can you imagine? Na nilikuwa nalipwa mshahara vizuri. Mimi nilikuwa nafanya kazi mpaka nilifanya kazi kwenye makambi ya wakimbizi. Unajua Kigoma kwetu tumejaliwa makambi mengi, baadaye akaja kufungwa fungwa.
Wakati Mkapa alitembelea, Rais Mkapa, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko, alitembelea kambi moja la wakimbizi. Akanikuta mimi nafanya kazi kambini. Namna ambavyo nilikuwa natoa presentation namna ya kuwahudumia wagonjwa, hasa magonjwa ya maradhi ya mlipuko.
Ilikuwa wapi? Bujumbura ama wapi?
Kigoma.
Kigoma.
Kambi moja hivi la Nduta.
Okay.
Akaniuliza, wewe ni Mtanzania? Nikamwambia ndio. Nataka kufanya kazi na wewe. Akamwambia msaidizi wake, huyu anatakiwa afanye kazi na mimi. Kwa hiyo nishafanya kazi kwa WHO, chini ya WHO, nalipo in terms of dollar.
Miaka hiyo yani.
Unaona vizuri? Nalipo in terms of dollar kwenye makambi ya wakimbizi huko.
Ila unajua Dr. Mo bwana.
Kwa hiyo
Unawatisha watu.
siwatishi, shida ni kwa sababu umeniona juzi.
Yeah, kweli.
Alafu umeniona kwenye mpira.
Ni kweli, na ndio maana tunatamani kukujua.
Sawa. Ndio maana watu wanashangaa mimi kukaa nikafanya presentation mbele ya waziri mkubwa, na ni presentation ambayo ni nzuri imeshiba.
Lakini kiukweli Imenyoka kabisa.
Watu, shabiki ndio. Kwani who is a fan? Yaani shabiki ni nani? Ni mtu wa ovyo ovyo? Ni mtu ambaye jana darasani? Ni mtu ambaye hana hela? Ni mtu ambaye hana kazi? Hiyo sio definition ya shabiki. Sio, umeelewa vizuri? Na ndio maana mimi nikaja kuwarasimisha mashabiki wote nchi nzima, nikawaletea platform, mimi na mwenzangu Meja, nikawaletea platform ya Sports Influencers Promotion ije kuwa introduce, kuwaheshimisha kwamba wao ni kina nani. Mimi nikawaona wao ni fursa, wao ni platform kubwa ambao wanapaswa kuheshimiwa. Ndio maana tukaenda wizarani mimi na Meja, tukaenda BMT, tukasajiliwa, tukapewa ithibati. Na huwezi kusajiliwa kama hujafuata taratibu.
Sahihi.
Tukakaa chini, tukatunga katiba, tukatunga miongozo, tukatunga uongozi, tukaandika barua ya kuomba, tukaipeleka serikalini, wakaona kuna pote na wai tusajiliwe. Tukaelezea, wakaona kuna sababu ya kusajiliwa. Lakini before nani kafanya? With doctor ambaye ni mimi hapa na mwenzangu, tukaona na maono ambayo tunayo, tukafanya, tukafanikisha. Kwa leo hii mtu yoyote au serikali au private sector akihitaji shabiki rasmi itampata kupitia chama chetu. Sijui unanielewa?
Lakini kwa muktadha huo, hili eneo la shabiki Tanzania lilikuwaje, likoje, na maono yako yanaona nini baadaye? Yaani mlilikutaje, sasa hivi likoje na mnaona nini baadaye?
Yes. Eneo la mashabiki Tanzania lilikuwa ni eneo ambalo linadharauliwa, halipewi heshima na halipewi thamani. Kumbe eneo la shabiki ndio lilikuwa eneo ambalo lilipaswa litengenezewe mazingira mazuri ili vilabu na mpira wa nchi uweze kukua. Sisi tulivyolikuta, kwa sababu tumesoma darasani, mimi nimesoma mechanics, umesoma mechanics kwenye physics, au umesoma biology, umesoma chemistry, umesoma medicine, nimesoma internal medicine, nimesoma pharmacology, nimesoma surgery, nimesoma hematology, sio vizuri? Nimesoma how to take care kwa patient, patient care, nimesoma communication skills. Sasa yote haya una apply vipi kwenye jamii ya mtaani ambayo unaishi nayo? Tukaona kwamba hawa watu ni eneo kubwa muhimu ambalo limeachwa. Inawezekana limeachwa kwa makusudi kwa sababu ya interest za watu, au limeachwa kwa watu bila kutokujua umuhimu wao. Kwa mfano leo tuseme sasa hivi unapokusikia klabu ya Simba leo hii Jayrutty amedhamini bilioni 38.5 kwa miaka mitano ndani ya klabu ya Simba. Jayrutty kafuata nini Simba? Kafuata ile fan base ambayo Simba wanayo.
Mashabiki, mtaji wa mashabiki.
Leo unaposikia kampuni fulani huko Yanga imedhamini mabilioni ya hela, wameweka Yanga, imefuata nini Yanga? Imemfuata Engineer Hersi Said?
Hapana.
Imemfuata JSM? Hapana, imefuata ile fan base, ile fan base ambayo wanayo waigeuza kuwa mtaji kwao ili wanufaike na wale wawekezaji. That is how it is. Sasa hiyo fan base ambayo inafuatwa kupitia hawa mashabiki ili ambao ndio wana attract wadhamini, mbona nyinyi wenye mamlaka au wenye mpira huu hamtaki kuwaheshimisha hawa, kuwapa platform, kuwarasimisha na wao thamani zao zikapanda? Do you get my point? Si tukaona kuna gap hilo, tukatengeneza huu mmoja wa Sports Influencers Promotion kuheshimisha kila shabiki wa nchi wa mpira bila kujali uyanga wake, usimba yake, uazamu yake na Mungu. Na ndio maana wanachama tunao sasa, tuna wanachama 340, ni wanachama wa vilabu vyote tu wapo ndani. Na tukikuwa kuna mwamvuli huo, hatuzungumzii masuala ya vilabu, tunazungumzia masuala ya national issues.
Kabisa. Na hapo ndo nitaka nikuulize sasa, katika mlengo wa wanachama ni vigezo gani ama ni vitu gani ambavyo mnaviangazia kumpa nafasi mtu kuwa mwanachama?
Kwanza wewe ni shabiki wa mpira wa miguu wa klabu yoyote, iwe ni Simba, Yanga, Azam au Namungo. Hiyo ni Sio lazima awe star.
Lazima awe star?
Kuna mashabiki wengi tunaosoma star na hawana majina. Kwa sababu unapozungumzia kuhamasisha, sisi chama chetu tunahamasisha michezo na kukuza vipaji. Kuhamasisha, mtu yoyote anaweza kuwa ni mwanahamasa. Na sisi tuna category za kuhamasisha. Tunakuhamasisha kwa njia ya ngoma. Ndio maana unaona hata mapokezi ya national team tunafanya sisi, maana yake tuna vikundi mbalimbali vya ngoma, tuna waimbaji. Sio lazima awe na jina, lakini anaweza kumuinfluence mtu kuonyesha kuna jambo la kimichezo inafanyika hapa. Kwa mfano iliyo Fernando alipokuja, wale watu zaidi ya 1500 tulivyokwenda pale kufanya mapokezi, maana yake ni sehemu ya hamasa. Tuna vikundi vya ngoma zaidi ya 8. Tuna watu wajua kuimba mashairi, kugani, kusifia taifa, uzalendo, Taifa Stars, kusifia national team. Unaona vizuri? Kusifia mema ambayo nchi imefanya kupitia michezo. Hao watu tunao, ndio sehemu ya hamasa. Unaelewa? Sasa kila mmoja na kipaji chake. Kuna sisi wenzie tunajua kuongea, tuna influence kupitia social media campaign. Kwa hiyo tuna watu mbalimbali, nimeposti mimi, kaposti Meja, kaposti Bagodi Yanga au mtu mwingine, si mchungaji wa Simba akaposti Mandala, jambo linaenda kwa ukubwa. Hiyo ndio hamasa tunaichukua sisi. Kwa hiyo sio lazima uwe star. Kwa hiyo kila mtu anaweza kajiunga kwenye umoja. Niwaambie, huu umoja ni watu wanapaswa watu kukimbia kuliko kubomoa. Kwa sababu kuna wakati tulipokuja kwenye umoja watu wakaanza kutushambulia. Walitushambulia kwa sababu waliona ni kama tumekuja kuvunja hamasa ya Simba na Yanga kwa upande wa vilabu vyao, kwamba huu umoja unatakiwa upigwe. Kumbe kitu ilikuwa sio sahihi. Tukawaelimisha watu, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nimefanya kazi kubwa kuongea na viongozi wote wa vilabu hivi, kuambia bana, huu umoja upo neutral, haufungamani na Simba wala na wala hautoharibu ratiba za Yanga. Na wakati na sisi wenyewe ukiangalia ratiba zetu hazifungamani na Simba na Yanga. Panapokuwa na mchezo wa Simba muhimu na Yanga muhimu, hatunaga ratiba tunayoiweka, sababu tunajua wanachama wetu wataenda kwa Simba na wanachama wetu watakwenda kwa Yanga. Kwa hiyo tumekuwa hata ratiba zetu zinaendana na ratiba za vilabu vyao, ili participatory iwe sehemu zote, wa play part kwa timu zao, lakini pia waje play part kwa taasisi hii ambayo imewapa kimvuli cha kuwaheshimisha. Na ndio maana unaona mpaka dakika hii tunafanya kazi na makampuni makubwa baada ya umoja kuja. Why? Kwa sababu wameona kuna potential. Si umeelewa? Sasa fikiria, mimi ni shabiki ambaye nimeenda mpaka Morocco, Misri, Congo, Simba na kula tano, mimi niko uwanjani. Unaelewa vizuri? Nimeenda Zambia, tunatoa dole mechi yetu na Ndola pale David Mwanawasa, mimi niko uwanjani. Tumeenda Malawi na Nyasa Big Bullet, tumeenda everywhere. Lakini hakuna kiongozi au mtu yote amewahi kutushika mkono kutupa hela ya kusafiri. Ni hela zetu sisi wenyewe tunajichanga tunakwenda. Lakini kwa kutengeneza hii platform tumekuwa na nafuu kidogo. Tukitaka kwenda sehemu tunaweza tuka contact na kampuni tukawaambia bwana tuna 1 2 3 4 tunataka tukafanye Dodoma, wakatusupport. Tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa mfano moja ya watu ambao walikuwa tusupport, kwa mfano mkurugenzi wa reli Tanzania, Engineer Masanja Machibya, Mwenyezi Mungu ambariki sana na ampe maisha makubwa sana na ampe vyeo vingi. Ni moja ya shirika ambalo linatusupport. Leo kuna wakati tumetaka kwenda Dodoma kufanya hamasa, kufanya majambo yetu ya kitaasisi, shirika limetusupport. Imetupa usafiri, tumeenda. Sio, unanielewa? Maana yake umetambua thamani yetu kama fans.
Nakupata. Shabiki.
Lakini tumepata kampuni mengine, sisi kwa meshi ni sababu ya kibiashara.
Sahihi sahihi kabisa.
Yes, kwa hiyo wametusupport, tunafaa 1 2 3 4 kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya mpira wetu. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata sasa hivi serikali ikitaka watu maalum wa kushangilia, tupo rasmi na rahisi kuwa control kwa sababu wanapatikana eneo fulani, na sasa hivi tunajenga ofisi pale Ilala.
Nakupata.
Unaelewa ndugu yangu? Ndio faida za huu moja. Lakini leo hii kumekuwa Ilala hapa Msimbazi, kumekuwa na changamoto nyingi za mashabiki uwanjani kupigana, kufanya virugu.
Ilala sehemu gani mnajenga?
Taasisi hii inakuja kuelimisha usalama michezoni, namna gani ambavyo unakuwa shabiki mwenye thamani. Shabiki mwenye thamani huwezi kupiga mwenzio kofi uwanjani. Wewe ni shabiki mwenye thamani, sio lazima.
Na wewe ni mwanga sana kwenye hilo.
Mimi nimeshawahi kufanyia vurugu, nishawahi kupigwa na mlinzi mmoja wa Yanga uwanjani.
Hivi alikuwa mlinzi yule?
Alikuwa bouncer wa Yanga, matokeo yamekuwa magumu kwao, asina kamalizia kwa Dr. Monja uwanja, niko nafanya interview na media moja fulani. Kwa hiyo cha msingi ndio maana leo tumeandika barua kwenda kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kwenye idara ya msemaji wetu wa TFF ambaye ni mzee wetu kaka yetu Ndimbo, kumwambia tunaomba semina, utupe semina mashabiki hawa wapewe semina namna gani ambavyo tunaweza kuwa ni mashabiki wenye stara ambao hatuwezi kutukana viongozi kwa sababu umefungwa, kwa sababu sio kazi ya TFF kufanya wewe timu yako ipate matokeo.
Ndimbo.
Hatuwezi kupigana uwanjani kwa sababu wewe nikikupiga mimi kufungwa hairudishi matokeo kwamba akawa mazuri baada ya mimi kupiga wewe. Sio vizuri? Lakini pia tumemwambia bodi ya ligi Waje watuelekeze kanuni za bodi ya ligi zinataka nini kwa mashabiki, zinataka nini ukiwa uwanjani, ili wanachama wetu tupate elimu itakayotusaidia na pengine tuepuke na zile lawama za kuwataki viongozi. Unamtukana Karia, sio kosa sio lake, unakuja kumtukana si mtu fulani ambaye hata usikia na masuala ya mpira. Kumbe ungesajili vizuri ukaleta kina Doumbia, hayo makelele asije kuwepo, si unaelewa? Kwa kina Doumbia, kwa hichi chama kina play role kubwa kubwa sana.
Ukaeta kina?
Tuelekee AFCON, tunatamani mataifa yaje Tanzania, yanakuja kwenye taifa la aina gani, la mashabiki wa nature gani?
Sasa hapo ndio nilikuwa nataka tukae kidogo tuweke kama mjadala. Na nafikiri sawa.
Nilikuwa ninafikiria kuhusiana, amezungumza kuhusiana na namna ambavyo watawafundisha mashabiki namna ya kuzungumza. Nataka pia watu waelewe utofauti wa kuambia taratibu, lakini pia taratibu za wao kufuata wakiwa viwanjani, nini wazungumze, nini wasizungumze, na kuwanyima uhuru wa wao kutoa maoni yao juu ya namna ambavyo wanaongozwa.
Nikwambie kitu bro, mimi ni mmoja mzuri, mimi ni mmoja ambaye nimekutana na nimeishi mazingira yote na nimekutana na mazingira magumu sana wakati naingia kwenye mpira. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nisha kupigwa bani, sio tu na klabu yangu, mpaka na TFF wenyewe, si unajua? Kwa hiyo kwa kukiuka misingi. Kwa hiyo pengine inawezekana semina tungekuwa tunazipata hizi mara kwa mara zingetujenga. Semina, why semina? Semina ni mafunzo ambayo yanakuandaa kwa ajili ya kuwa tayari na weledi wa jambo fulani kabla hujalizungumza au kabla hujalitenda. Kwa hiyo unapokuja kuinvest kwetu kutupa semina juu ya nini cha kuzungumza au nini cha kufuata au kanuni zinasimamia za bodi ya ligi juu ya michezo na ushabiki, zinatujenga kwamba hata wakati tunapopata matokeo magumu lazima tukubali kwamba mpira una matokeo matatu: kufunga, kufungwa na kudraw. Matokeo magumu hayakupi mandate wewe ya kumtukana rais wetu Karia ambaye ni rais amefanikiwa zaidi kwa marais wote Tanzania. Matokeo magumu uliyopata wewe uwanjani kwa makosa labda ya mwamuzi, labda Ahmed Arajiga kwa mfano, au Ramadhani Kayoko, hayakupi uhalali wewe kuishambulia bodi ya ligi, kwa sababu sio kosa bodi ya ligi, ni kosa la nani? La mwamuzi. Lakini kutushaona mara kibao makosa ni ya mwamuzi, wanashambuliwa bodi ya ligi, anashambuliwa rais wetu, anashambuliwa TFF, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo wakitujenga kwenye misingi ya kanuni itatusaidia kuepuka hizi chaos ambazo zinaweza zikatokea. Sisi tumeelewa ndugu yangu? Ndio maana tumeomba nini semina tupewe kabla ligi haijaanza, sababu ligi inaanza tarehe 14 rasmi, tarehe 12 nini ni ngao ya jamii. Kwa kabla ya ligi tupewe semina, bodi ya ligi ya TFF waandae semina ya mashabiki ya kutufundisha hata namna gani ya kuongea, kwa sababu sisi ndio mabalozi wa bodi ya ligi, kwa sababu tunasemea vizuri bodi ya ligi, ndio tunapaisha mpira wetu. So far mpaka dakika ligi inafanya vizuri, iko nafasi nzuri barani Afrika, ili wawekezaji waendelee kuwepo. Leo mdhamini mkuu anatoa zaidi ya bilioni 25 miaka mitano. Inawezekana baada ya ligi kuvutia zaidi, kwa hiyo inapendeza, ina watu tunaisifia zaidi, wakaongezeka wadhamini wakawa wengi. Kwa hata huyu mdhamini mkuu naye anataka hiyo mileage. Sasa atawekeza sehemu ambako viongozi wanashambuliwa kila wakati. Sio tunaelewa vizuri? Kwa hiyo lazima tujifunze, na hiyo haimfanyi mtu kumzuia uhuru wa kuongea maneno yake. Kuna namna ya kutoa maoni. Kwa mfano, unaweza ukatoa maoni kama shabiki, lakini usimshambulie mtu au kumtukana. Ukasema na mimi naona kwa hili ambalo limetokea, labda makosa ni ya TFF kwa sababu ya 1 2 3 4, au makosa ni ya bodi ya ligi kwa sababu ya 1 2 3 4. Pengine wakifanya 1 2 3 4 italeta tija, ili siku nyingine haya asijafanye yakajirudia. Clear kabisa, mtu anakuelewa message yako, au sio?
Kuna haki nyingine ambayo shabiki anaingia uwanjani kuangalia mpira dakika 90. Lakini kwa mujibu wa mkusanya takwimu, nafikiri average ya mechi inatazamwa kwa dakika takriban 50 ambayo inachezwa, muda ambao mpira unachezwa ni kama dakika 50. Nyinyi kama umoja wenu mnafuatilia kwa kina kuhusiana na haki na stahiki ya shabiki anayostahili kuipata ndani ya kiwanja?
Yes, unajua hii taasisi imekuja, ndio maana tuna idara ya sheria sisi. Tunayo idara ya sheria, tuna baraza la wadhamini ambayo inaongozwa na mwenyekiti wake ambaye ni Kwimbi, lakini pia kwa mfumo wa management mwenyekiti ni mimi Dr. Mohamed Hamis, makamu wangu ni Meja Mwaihojo, katibu
Hebu taratibu kidogo. Hebu tupe muundo wote, kwa sababu nilikuwa nataka kanikatisha tu hapa. Tupate muundo kwanza, structure yote.
muundo wa structure iko hivi. Structure yetu inaanzia kwenye level ya mwenyekiti, ambao mwenyekiti ni mimi hapa Dr. Mohamed Hamis, makamu wake ni Meja Ramadhani Mwaihojo. Baada hapo kuna katibu mkuu ambaye ni Saidi Mtasingwa Protas. Baada hapo inakuja baraza la wadhamini, ambao baraza la wadhamini mwenyekiti wake ni Kwimbi.
Kibwana Ali Kwimbi na katibu wake ni Samiri au Isaka Likupila Abdalla au Samiri Dangote, ambayo ina wajumbe watano, ile baadhi ya wadhamini. Lakini tuna msemaji wa taasisi Kefa Chengula, lakini tunao Chief Senior Security wa taasisi ambaye ni Mr. Charles, lakini tunao baraza la ushauri ambayo ina watu, inaundwa na watu watatu, Pasi Milioni, Mama Hundi pamoja na Dickson Kachumita. Lakini pia tunao watu wa logistic ambao ni Mudi Bera pamoja na Dickson Kachumita kama chief in charge wa logistic. Hiyo ndio management. Lakini tunao idara ya wasibu ambayo inaundwa na Selina Rafael, mwasibu wa taasisi.
Nimesikia majina ya kike machache sana. Kwa nini? Hebu ongea nao basi akina dada kuchangamkia hizi fursa wakati mwingine. Na tuna mashabiki wengi sana wa kike.
Tumewashauri. Unajua shida nini? Shida ni watu watengeneza uzamani.
Au watu wanasikilizia kwanza.
Yes, wakati dunia inahama inataka tuishi kwa maisha digitali, kuna watu mpaka leo hii wanataka kuishi analog. Mfumo utakukataa tu. Yaani bado watu hawajaona potential ya hiki chama. Hiki chama ndio ambacho kitakuja kusaidia kutatua haki za mashabiki, kwa sababu tuna idara ya sheria ambayo inaendeshwa na inaongozwa na Advocate Kizito. Kwa hiyo tutakuja kutetea haki za mashabiki. Kwa mfano, inaweza katokea mechi inataka kuchezwa siku fulani, mechi ikaahirishwa, shabiki ameshatoka Kigoma kaja Dar es Salaam na anampigia kelele. Lakini kuna wakati mechi zinachezwa Dar es Salaam hapa huwa zinaahirishwa. Kwa mfano mechi ile hatuchezi dabi, ikiahirishwa viingilio vyetu tunafanyaje? Madhara anaweza kayapata shabiki ni yapi na nini anatakiwa apewe fidia? Kwa hiyo tumeandaa utaratibu pia wa kupigania haki za mashabiki ili nao pia waone kuna haki, kwa sababu leo hii mamlaka au mtu yote anaweza kaamua tu mechi hatuchezi, tushakata tiketi za viingilio 30,000. Nishatoka zangu Mwanza, nimelipia tiketi, nimelipia hela ya kuja kwenda na kuja, nimelala guest. Hizi gharama zangu alipa nani?
Maana yes, ubaya maana haishi kwenye tiketi tu.
Yes. Kwa hiyo mashabiki lazima waonekane ni watu ambao wanaheshimika, sio wa kuamua wewe tu peke yako bila kuwashirikisha. Sio, umeelewa? Ndio maana imekuja kichama ambacho kitakuja pia kuwasaidia watu kwa maeneo hayo. Lakini kuna shabiki anapoteza haki zake, anataka kusaidiwa. Kwa mfano, yuko mazingira magumu kama Dar es Salaam, na anamsaidia. Kuna hapa msiba utokea, kuna mashabiki walikuja kwa Simba Day na Yanga Day wakapata matatizo, unakumbuka?
Sahi.
Lakini chama hiki kita play role pia kusaidia mashabiki wake ambao wanapata matatizo kama hayo, kuwashika mkono. Kapata matatizo hapa ya kiafya, tunamsaidia sisi kama chama, tutamchukua kwa sababu pia mifumo tunayo. Atapelekwa hospitali, atagharamiwa kwa gharama za chama mpaka pale ndugu zake watakapopatikana, atasafirishwa mpaka nyumbani kwake. Kwa hiyo tunawaasa mashabiki wote wa nchi wakiunge mkono kichama, sio cha kukipiga vita, sababu kimekuja kuwakomboa. Sio, unaelewa? Leo hii
Na vita kubwa mnayopigwa hasa ni ipi kama kwa tathmini yako?
vita kubwa tunapigwa, watu watamani chama hiki kife kwa personal interest zao tu, kwamba wanaona kwa sababu uwepo wa chama hiki labda mambo yao labda hayataweza kufanikiwa, kumbe sisi sio competitor wa mtu yoyote.
Kwa sababu gani? Sasa shida ambapo kwenye hiki chama kinachoonekana, nyinyi mpo kwenye mazingira ya upigaji tu, na kuna wachache ambao walikuwa wana uwezo wa kupata vifungu fulani hivi, sasa hivi hawavipati kwa sababu nyinyi mpo. Umewahi kukutana na hii comment?
Yes, nimewahi kukutana na hiyo comment kwamba wale ambao walikuwa wanapataga hizo
Opportunity, wakati mwingine safari nini, sasa hivi hawazipati kwa sababu nyinyi ndio mnazichukua.
opportunity kwa sababu sisi tupo. Na hiyo ni dhana potofu ambayo nimewahi kukutana nayo. Kikubwa sisi hatujawahi kuziba nafasi ya mtu. Brother, tuko Tanzania milioni 61. Wewe ushawahi kulala njaa?
Inategemea hilo swali.
Wengine milioni 60.
Kwa sababu eti watu milioni 60 wamekula chakula, basi wewe utalala njaa?
Hiyo haiwezi kutokea.
Haiwezekani.
Mwenyezi Mungu anampa mtu kwa nafasi yake.
Sahihi kabisa.
Kila mtu ana riziki yake.
Yake.
Hivi brother, leo hii tungekuwa tunasema basi TV3 isianzishwe. Leo nyewe mngekuwa wapi?
Mimi ningekuwa nalima kaka.
Sasa yani kwamba sasa tayari tunakumbuka kipindi hicho mimi niko Kigoma huko, tunasikiza mpira wa Simba na Yanga kwetu Kumweruo pale. Tunasikiza ile redio ya mkulima anakwenda ikapiga. Sio, unanielewa? Lakini kwa sababu riziki ya watu wa Mungu, leo vyombo viko vingi.
Leo unasafiri mwenyewe unaenda uwanjani Marrakesh kule.
Kila mtu yes. Kila mtu anapata nafasi yake. Umeelewa? Kwa kuwepo kwa watu wengi kwenye eneo hilo moja hakufanya ukose riziki. Wewe boresha wewe nafasi yako, kuwa bora zaidi yao, ili wewe uchaguliwe zaidi ya. Manake waandishi wa habari wakiwa wengi, wewe kuwa bora zaidi ya wao.
Ili wewe ndio upewe priority. Kwani kazini waajiri wanaajiri kina nani? Si the best. Sawa sio?
Sahihi.
Maana yake kuwa wengi graduate kila mwaka wana graduate. Journalist wako wengi, madokta wako wengi, maengineer wako wengi, lakini nani anapata kazi? Ni yule ambaye ni the best ndio anakwenda kupata kazi na anakuwa interviewed na jopo la watu. Kwa watu waliokuja na degree zao hapa, that guy is the best, natakiwa awepo hapa, si ndio? Maana yake ni riziki yako. Kwa hiyo sisi hatujaja kufuta riziki za mtu wala kuziba riziki ya mtu, kila mmoja ana nafasi yake, na ndio maana unaona hata nafasi ambazo serikali wamekuwa wakizitoa kwenye maeneo yote wanashirikisha watu wote. Kwa mfano sasa safari ya Morocco, serikali imealika taasisi zote unazojua wewe, media houses, waandishi wa habari mkaona,
Wameenda.
walialika wabunge hawakuona, makatibu wakuu, mawaziri, kila sehemu imepeleka mwaliko wa kuwaita waende. Imealika watu wa TFF, watu wa BMT, watu wa wizarani na vyama vyake. Kwa hiyo sisi tulialikwa kama chama, bala chama chenu tuletee watu kadhaa na wao tunaye wenyewe tumewapa nafasi. Kwa hata TFF nao walipata watu wao, BMT walipata watu wao.
Sawa.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo kuwepo sisi hatuzuii riziki ya mtu au nafasi ya mtu, ni wewe do your best kwenye eneo lako ili wewe wa kwanza kuitwa.
Unajua hili limetokea wapi? Limetokea kwenye nafikiri mechi moja ya hisani kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Pale ndo tulianza kusikia makelele mengi, na kiukweli personally kabisa chama nilianza kukijua pale, nilianza kusikia makelele mengi kutokea pale.
Kabisa.
Na ilikuwa inatajwa kwamba tayari fedha ilitoka, kuna mashabiki walionekana kuna fedha hawakupata na nini, na kipindi kile nafikiri ndio mlikuwa sijui ni mwanzoni au ndio mlikuwa mnaanza kuunda chama.
Ya mwanzoni. Mwanzoni.
Ikawa inaonekana bwana watu kama kina Dr. Mo, kwa sababu una nguvu ya kuwafikia baadhi ya watu, hiyo nguvu unayo kiukweli, na nikupongeze kwenye hilo. Serikalini wapi uko unawafikia. Nyinyi ambao mna nguvu za kuwafikia watu, mnawasemea, mna uwezo wa kusemea watu, mlipata ile hela, ila wengine hawakupata. Na wewe ni shahidi, uliona kwenye mitandao sauti zilivuja na nini, watu walizungumza.
Niliona.
Mmewezaje kutengeneza mazingira ambayo huko mbeleni hayatokuja kuleta makelele ambayo yalitokea pale KMC?
Kwanza labda nikwambie kitu kimoja. Siku ile mimi nilistaajabia kitu kimoja. Kuna mtu nilimsikia analalamika kwamba kapewa mgao wa 200,000. Anasema ni ndogo. Brother, mimi nimewahi kuwa shabiki wa Simba na kuhudhuria matukio yote na wajua muhimu. Sijawahi kupewa hata 100,000, hata 50,000. Ni kwa sababu sisi ni wanachama tunajitolea kusupport nini? Timu.
Lakini inasemekana ile hela ilikuwa nyingi sana, ndio maana
Taratibu brother. Hivi vilabu vyetu ya Simba na Yanga sisi hawatupi hela, tunajiendesha sisi wenyewe, lakini huwa hatuendi kwenye matukio ya kimataifa, hatuendi kwenye hamasa, hatuendi kila eneo tunafika, hatujawahi kugawiwa hata shilingi 10.
mnaenda mnafika.
Taasisi yetu kwa mara ya kwanza imeanzishwa, sisi ndio taasisi ambayo ilisafirisha watu bure kwenda kurudi, kunywa, kula na kulala, kwenda Dodoma na kurudi, watu 100. Haijafanya Simba, haijafanya Yanga, ambaye timu yangu mimi Simba.
Sawa, Dr. Mo utakuja kulijibia hilo vizuri Bwana, tumehama tuko upande mwingine na sasa walau kwa uchache tuende kwenye mapumziko kidogo ili tusogee upande mwingine, na sasa hivi tuko katika time ya substitution, tutakuja hapa kuzungumza. Bwana, ndo kwanza tumeanza kwenye sehemu ya influencers na umeona kuna story nyingi kweli kweli. Tutakwenda kuwagusa pia Simba Sports, na uzuri Dr. Mo ametuahidi kwamba yuko hapa, muda anao na atakizungumzia chama, lakini pia Simba Sports ndio timu yake.